Mara zote nimekuwa nikisema na nitasema tena na tena kwamba Huba ni bonge moja la tamthilia ambalo halijawahi kutokea hapa Bongo. Ebane, yani Huba ni tamthilia ambayo inaweza ikakufanya wewe ukaacha kazi zako kwa wakati ili tu uweze kwenda kuitazama tamthilia hii hapa ya Huba. Sasa leo bwana, hebu acha tufanye uchambuzi kidogo juu ya kasti ambazo zimekastiwa sasa hivi katika upande wa kumixi mixi. Si unaelewa tena, kuna wakati unafika kasti zinabadilishwa role, mara Tima anashushwa cheo, mara Tessa anashushwa cheo, yasi mradi tafarani.
Kosa langu ni kumpenda na kumzalia ama kosa langu ni nini?
Sasa Tima ametoka kule kwa Jude, Tima ametembea na kaka yake Roy Dave, au sio? Alafu Tima vile vile alishawahi kutoka na Chidi, lakini sasa hivi unajua kilichotokea ni kwamba Tima yuko kwa JB. Halafu ukumbuke ni kwamba JB ana wake wawili. Kwa wale ambao hamjafuatilia kisa hiki muda mrefu, ni kwamba JB anampenda sana Happy. Anampenda sana Happy, lakini sasa mizimu imemwambia awe na Tima, hilo ndio tatizo. Sasa shughuli inakuja hapa. Kasti ya Happy, yani mtu design ya Happy kuwekwa katika role ambayo amepewa ni kitu ambacho imekuwa ni kama adhabu kwake, kwa sababu ni role ambayo inahitaji mtu ambaye mwenye personality yenye nguvu. Sometimes hata kuigiza kunahitaji mtu awe na personality yenye nguvu from within kabla ya kwenda on set na kuanza kuigiza. Sawa, kwa sababu hapo utachezesha body language, face expression na vitu vingine kibao. Wote tunafahamu kwamba Jennifer Kanumba ni moja kati ya watoto fulani vya wapole, lakini amekuwa forced kucheza sini ambazo zinamtaka awe aggressive, mkali, bwana mwenye ngendembwe na vitu kama hivyo. Nadhani mnaelewa balala ukewenza, na ndio sini ambayo amepatiwa kwenye Huba. Sasa shughuli inakuja kwamba Tima tashtiti anazo anaziweza, lakini sasa kunoga kunaondoka baada ya mke mwenzie kuwa mpole. Unajua Tima alitakiwa apatiwe mke mwenzie ambaye naye anagubwa na tashtiti, ana balaa, ana vurugu kama yeye. Na ndio maana ukiangalia hizi sini za moto ambazo Tima anachezaga na Nelly ama anacheza na mtu mwingine ambaye pia anapenda vurugu kama yeye, huwaga zinakuwaga sini za moto sana afu zinapendeza sana. Lakini sasa inapokuja swala la Happy, Tima always anaonekana anamuonea Happy.
Kushinda hiyo vita. 'Cause vipo nje ya uwezo wenu. Hata mzee mwenyewe analijua hilo. Au mnadhani hajui kwamba nyie ni paka na panya, right?
Ukiachilia mbali tu role hiyo hapo ya Hanifa ama Jennifer, lakini pia kuna hii hapa role ya Fahima ambapo yeye anacheza kule kama Fei, na yeye pia bado kuna kitu kinapwaya. Of course mwanzo ilikuwa ni too much, lakini sasa hivi amejirekebisha kwa kiasi kikubwa sana na anaendelea kuimprove mno, lakini bado kuna kakitu kanapwaya. Ilitakiwa atafutwe mtu mwenye energy kama ya Kibibi au Tima ndio acheze role ya Fei. Lakini pia katika role ya huyu mwanadada Hanifa ama Jennifer Kanumba alitakiwa, ama Happy katika tamthilia Huba, alitakiwa atafutwe mtu mwenye maguvu yake. Na kama walitaka kumchezesha mtu mpole, basi wange make sure hata katika script anaandikiwa upole tu. Lakini sasa Happy energy yake ni ndogo, halafu bado anaandikiwa script ya kumtaka achangamke. I say hapo kiukweli shughuli inakuwa ni pevu nzito, ngoma inakuwa ni nagwa.
Vitumbua vingi, sijui vitano, sijui saba, sijui 10, sijui 20.
Utakwenda vacation na Nelly kesho.
Tumchukue mzee tumpeleke aende.
Lakini ukiangalia vizuri katika upande wa kumcast Nelly, wamepatia sana kumweka katika ile role yake, kwa sababu kwanza ni mtoto wa kishua, lakini ukiachilia mbali kuwa mtoto wa kishua, ni mdada fulani hivi ambaye unajua tena mtu aliyekulia kwenye hela hela. Kwa hiyo mwili, bwana, energy, kila kitu kinaendana na hela. Kuna watu bwana, yani mpaka umtengeneze sana ndio atafanana na hela, tofauti na hapo shughuli inakuwa ni nzito. Kwa hiyo kwa upande wa ndugu yetu Happy katika ile kasti ya kumchezesha kama mke mwenzie na Tima, kiukweli hapo kunakuwa na mushkeri kidogo, kunakuwa na kashikashi fulani hivi tunazimisi bwana. Nye vipi? Tunataka kuona ngendembwe ngendembwe hasa, si kila siku mtu mmoja anaonewa, hapana. Tunataka kuona siku nyingine Tima ananyooshwa. Sawa, kama Happy mmeamua kumweka mtu mpole kama Happy, basi itakuwa kuplay very smart. Kama hawezi kumnyoosha Tima kwa maneno, vichambo na nini, basi ilifaa awe anamnyoosha kwa akili.
Indirect way tu tunaona kwamba Tima ananyooshwa, lakini kila siku Happy ni anaonewa tu, mke mdogo anaonewa tu, inakuwa yani haivutiki vile, kwa sababu hata nikipitia maoni ya watu waga naona comments nyingi sana watu wakiwa wanataka kwamba Tima apate mbabe wake wa kumnyoosha kama ilivyokuwa kwa Kibibi. Nadhani mnakumbuka lile ngendembwe la Kibibi. Sasa hapa ilitakiwa itafutwe cast mpya ambayo pengine hata hatujawahi kuiona kwenye Huba ije kufanya balaa lake hapa. Mimi naamini shughuli ingekuwa ni kubwa kweli kweli kama Tima angekutanishwa na mtu mwenzie ambaye ni kiburi kama yeye.
Hususan wale wenye miaka 18 na kuendelea, umuhimu wa kupata chanjo ya Uviko 19. Kwanza itapunguza idadi ya vifo katika nchi yetu.
Nadhani hata ukimwangalia hapa Happy utagundua kwamba yani naturally ni mdada fulani mpole, mkarimu, mwenye furaha muda wote.
Mambo vipi?
Sasa watu kama hawa hata ukimpatia role ya kucheza mtu fulani wa tofauti na karakta yake ya uhalisia inakuwa kidogo ni ngumu. Yani huo ndio ukweli, na tukubali ama tukatae, ndio iko hivyo. Kuna baadhi ya watu kubadili role hii ni kitu ambayo ilishashindikana kwao.
Huu wa Uviko 19 ni kupata chanjo hiyo, kwa kuwa ukichanja utakuwa umejikinga wewe.
Ukiachilia mbali masuala ya kuplay na nini, bana nyie, hivi mmemwona Happy ngozi yake? Huyu dada ni ana ngozi nzuri. Kwa wale ambao mjaanza kufanya skincare routine, hebu fanyeni kukua inspired by Happy, kwa sababu anajitahidi sana kutunza ngozi yake, ukizingatia na karangi kamtume tangu utotoni, kwa sababu kuna sisi ambao tumeanza kumfuatilia tangu akiwa mtoto. Amekuwa mdada machoni petu mpaka tunashangaa, ina maana sisi ndio tumezeeka ama inakuwaje? Ama inawezekana na sisi tulikuwa watoto ama vipi? Kwa sababu hata Lulu tumemuona akikua na sasa hivi tunaona eti tuko age sawa. Sasa hapo ndo tunagundua kwamba kumbe hakuwa mtoto, ila sote tulikuwa watoto. Ila kwa upande wa Happy tumemuona kiukweli akiwa anachipukia mpaka hapo alipofikia, na amejitahidi kwa vitu vingi sana alivyovifanya, ikiwa ni pamoja na filamu ambazo ameshaigiza tayari huko zamani mpaka hapo alipo. Kwa hiyo amejitengeneza kuwa msanii tangu akiwa mdogo katika muonekano, katika kuigiza, na katika kujibrandi vile vile, kwa sababu haikuwa Happy peke yake, walikuwepo watu wengi sana ambao waliigiza kile kipindi kina Jennifer, kina Jennifer na nani yule, sikumbuki majina yao, lakini walikuwepo watoto kama watatu walikuwa wanaigiza na mwanadada Hanifa hapa, lakini kwa sasa hivi wote hatuwaoni, ila kwa kuwa huyu mwanadada aliamua kujibrandi ndio maana mpaka leo tunamuona hapa.
Ni mfanyakazi bora, nakupenda sana na siwezi kukataa hilo. Leo naenda kuwa mke wako, mke wako wa ndoa kabisa. Naomba iwe ndoa yenye furaha na amani na familia ambayo
Basi sawa. Sasa mimi binafsi bwana, kitu ambacho ningependekeza ni kwamba hii role bana ibadilishwe kidogo. Kuna ngendembwe tunazitaka, kuna ndimu na udambwi dambwi fulani vitu tunautaka. Tunataka Tima anyooshwe, kwa sababu Tima amekuwa akimchokoza huyu na anamuonea. Basi mwekeni hata Nicole jamani. Nicole, yuko wapi Nicole? Anyway, jamani, zile za ndani kabisa mmeona siku hizi Devi hayupo katika tamthilia na Nicole pia hayupo, ni kwa sababu Devi tumemuona akiwa yuko kama masomoni. Naelewa kwamba yule ni pilot, anaendelea kufanya masomo yake ya kurusha ndege. Kwa hiyo yuko busy sana na masuala hayo ya kuendelea kumalizia elimu yake ya upilot. Lakini kwa upande wa Nicole tunasikia pia hayuko nchini, amesafiri, na ndio maana hatuwaoni katika tamthilia ya Huba, ikiwa ni Dave anaumwa na haonekani kwa sababu anaumwa. Umeona ilivyo rahisi kumtoa mtu kwenye tamthilia? Nandy alipotea. Jamani, shughuli ni pevu. Wenyewe wanakuambia kwamba hela kumlipa msanii ikishindikana ama mmeshindwana, basi msanii yule either ataumwa, atageuzwa mbuzi au kuku, ama atakufa ili tu atoke katika hiyo tamthilia kama kutakuwa kuna kitu chochote ambacho kimeenda tofauti. So guys, hivyo ndivyo ambavyo ipo katika swala zima la casting pale kwenye Huba, cast ya Happy. Na mimi sina la ziada, toa maoni yako kuhusiana na hiki kitu ambacho nimekizungumza hapa. Niambie, unadhani Happy anafana, anapendeza kubaki hapo hapo katika hiyo role ya ukewenza ya kumgombania bonge la bwana JB?
Mimi Neli jeuri.
Jibe?
Haya, anakuja huko kama mkuki.
Nimewaza sana huko ndani na inanikera. Nataka kujua tu, humu ndani Happy ndio anaamua kila kitu eh?
Nelly?
Mimi sina la ziada guys, tukutane tena next time. Usiache kuendelea pia kuifuatilia tamthilia hii nzuri sana ya Huba kupitia DSTV na utaenjoy sana. Mimi nakuhakikishia kwa sababu sisi tunaifuatilia tunafahamu balala hii tamthilia. Kwanza napenda picha ya hii tamthilia, napenda sauti, napenda story, napenda cast. Hey! Huwezi kuacha kuiangalia bwana, unaachaje? Tukutane tena baadaye. Bye bye.